La tatu ni gifts that do something, karama zinazofanya kitu ama vitu. Haleluya! Hizi tunaziita power gifts, karama za nguvu. Haleluya! Na watu wengi sana, wengi wao wanazipenda hizi. Bwana asifiwe. Lakini tutajifunza zaidi. Kwa hapa linaangukia kundi la imani, na imani hii, mind you, sio ile imani uliyokuwa nayo katika kuzaliwa upya, na wala sio ile imani ya kupokea kitu ambayo mtu anakuwa nayo. Ni imani ambayo is called a special faith. Ni karama ya imani unapewa kwamba mtu anamwamini Mungu kwamba jengo hili tutalinunua kwa milioni 900 na hawajachangisha bado. Yaani mnashangaa kiongozi anasimama anawaambiaje? Na imani hili jengo tunanunua kwa milioni 900, tumeambiwa tutanunua. Kila mmoja anashtuka, lakini Mungu anakuwa amempa imani fulani. It's a special faith ya kuweza kutimiliza hilo jambo. Bwana asifiwe. It's called a special faith. Cha pili, I mean ya pili pale ni karama za kuponya, sio karama ya uponyaji. Mind you, two different things. Karama za kuponya, Biblia ya Kiingereza inasema gifts of healing, sio gift. Gifts of healing, karama za kuponya. Manake katika karama za kuponya zipo za aina nyingi nyingi, yani uponyaji wa aina nyingi nyingi pale. Kuna kufanya hivi, kuna kuambiwa weka tope, kuna kuwekewa mkono, kuna kuambiwa luka mara tatu. Kuna mtumishi mmoja nilimwona Mungu alimwambia mrushie kopo huyu. Alikuwa anakunywa chupa ya maji, akaambia mrushie yule, alivyomrushia akapona. Yaani ni aina. Sasa usipokuwa rohoni utasema sasa huyu mchungaji anakoelekea nitamuonyesha. Kuna mtu mmoja alisema nataka mchungaji leo akija aniweke kofi. Nilishasema hapo. Na kweli mtumishi alivyofika akampiga kofi, akamwamini Mungu. Rohoni, unapokuwa rohoni, haleluya. Bwana asifiwe. So haya makundi matatu, tutaanza na kundi la kwanza linalosema vipawa ama karama zinazofunua vitu ama kitu. Sasa nataka uelewe kwamba neno la maarifa linaweza kuwa manifested, linaweza kudhihirishwa katika mifumo mingi. Hii neno la maarifa linadhihirika katika mifumo mingi. Linaweza likadhihirika katika kunena kwa lugha, katika maono, katika ndoto, muda mwingine katika unabii, hata muda mwingine malaika anaweza akasema na wewe kitu. Hasa neno la maarifa specifically linazungumzia ni pale ambapo Mungu anakupa, sikiliza, anasema hivi neno la maarifa sio maarifa. Kwa sababu Mungu anajua yote, si ndio? Na kwa sababu Mungu anajua yote, Mungu anakuwa anaruhusu, anakupa kasehemu ka maarifa kuhusiana na kitu, vitu au watu ama mahali. Chochote kile Mungu anachokufunulia anakupa hint, anakupa neno, sio vingi, yani anakupa portion kwa sababu yeye anajua vyote. Anakufunulia. Kwa hiyo tunaita neno la maarifa. Na ndio maana anaweza akakufunulia katika ndoto, ghafla ukamuota mtu fulani anafanya kitu fulani, ukaenda kumuuliza kweli alikuwa anafanya. Maanake umepewa maarifa na Mungu kidogo kuhusiana na ile. Mungu anakupa taarifa, yani information you have. You get knowledge of something pasipo wewe kujua. Without an outward source, Mungu anakusaidia unakuwa unajua. Hallelujah. Bwana asifiwe. So God gives us words of knowledge. Na mara nyingi neno la maarifa linazungumzia kuhusiana na habari ya wakati uliopo na wakati uliopita. Andika hiyo. Itakusaidia kuelewa neno la maarifa. Neno la maarifa mara nyingi huwa linafunua vitu vilivyopo na vitu vilivyopita. The past and the now. Bwana asifiwe. Na kwa nini nimesema linajifunua katika kunena kwa lugha, kufasiri lugha ama unabii ama malaika? Ni kwa sababu manabii wengi tunaowaona wanakuambia ninaona hiki, wanakuambia ninaona hiki.
Wanaoperate katika neno la maarifa. Bwana asifiwe. Kuna watu wana karama ya neno la maarifa wanajiita manabii. Sio kila mwenye karama ya neno la maarifa ni nabii. Unabii ni ofisi nyingine. Unaweza ukawa nabii ukaoperate kwenye neno la maarifa, na watu wengi wanaoperate kwenye neno la maarifa. Mahali ambapo mtu anakuja anakuambia kwamba mnamkumbuka nani? Prophet Sibali, Nabii Sibali. Anaoperate pia sana kwenye neno la maarifa. Anakuja anakuambia, jana nilikuona umevaa nguo nyekundu katika baa fulani hivi, na kweli ulikuwa kwenye hiyo baa. Maana yake ni Mungu amempa neno la maarifa. Yaani sio information zote za maisha yako, lakini amempa sehemu tu ya kuelewa kuhusiana na wewe. Na ndio maana neno la maarifa, naweza nikawa nimekaa hapa halafu nikakwambia namba yako ya simu ni 07 hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na ukasema kweli ni neno la maarifa. Halafu watu wanaweza kusema prophesy, tabiri. Ni unapata neno la maarifa. Mtu anajuaje pin namba ya benki yako, ya kadi yako ya benki? Ni neno la maarifa kutoka kwa Mungu. Ndio maana manabii wengine wanaenda mbali, wanakuambia hivi, nataka niingie nyumbani kwako. Naingia nyumbani kwako, naingia korido ya kwanza, una jiko jeusi. Halafu pale juu pia hujasafisha, jana ulipika wali eh? Anakuambia na kweli umeacha vile. Anapewa maarifa kuhusiana na maisha yako. It's called the word of knowledge. For example, unaweza ukawa unatembea, unapishana na mtu. Inatokea. Halafu ghafla unasikia ni mdada. Unasikia mtoto. Ukimuuliza vizuri unaweza ukakuta anatafuta mtoto ama anatafuta nini. Umepata knowledge kuhusiana na yule. Na neno la maarifa ni pale ambapo una uwezo hata wa kumuuliza Mungu jina la mtu kabla hajakwambia. Mungu akakutaarifu jina lake. Akakwambia huyu anaitwa Musa. Ukaenda kwake, ukamsalimia, ukamwambia Bwana asifiwe Musa. Ukishataja jina anashtuka. Wewe ni mpiga ramli nini? Mbona umenijua? Baba amekujuza. Bwana asifiwe. Neno la maarifa. Haleluya. Na tunaweza tukaona neno la maarifa, it's good, it's good. Sasa neno la maarifa halitolewi ili wewe ujisikie vizuri, uanze tu kuyaona machafu ya watu. Bwana akufunulie jana nani alikuwa anafanya dhambi. No. Mungu hutoa kama apendavyo. Haleluya. Sio kama utakavyo. Kuna wakati mwingine Mungu huwa anayaficha mambo ya mtu hata kama ana uwezo wa kukwambia. Ukisoma katika kitabu cha Matendo 9, andika sasa mistari ya kwenye Biblia tuone kwenye Biblia. Matendo 9:10 hadi 12. Umeona sasa bado nipo kwenye neno la maarifa. Tutamaliza kweli 9? Neno la maarifa. Matendo 9:10 hadi 12. Biblia inazungumzia mtu aitwaye Anania, anapewa neno la maarifa na Mungu. Matendo 9:10 hadi 12. Nitakuwa nafungua mwenyewe ili niweze kusoma mapema, I mean kwa haraka. Tutoke tusonge mbele. 10 hadi 12 anasema hivi: basi palikuwako Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama uende zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwendea na kumwekea mikono juu yake apate kuona. Anania amepewa neno la maarifa. Nenda katika mji fulani hivi, katika njia itwayo Nyofu, alafu utamkuta mtu anaitwa Sauli. Ndio maana mtumishi wa Mungu unaweza ukawa umekaa hapa, umekuja kuniona, alafu ghafla kabla hujanieleza, kuna mtu alikuja kunieleza na atakuja muda ukifika. Alikuja kuniambia kitu, wakati amenipigia simu anakuja kuniambia kitu, nikajua anataka kuondoka. Muda wake wa kukaa umeisha, na akaniambia hicho hicho. Yaani wakati anaongea na mimi, ameanza tu kuongea na mimi, nikajua huyu anataka kuniaga, anataka kuondoka. Nikamsikiliza mpaka mwishoni. Ndio maana mtumishi unaweza ukafika kwake akakwambia, hata waganga ndio maana wanaiga. Wanaambiwa na mapepo, umekuja hapa una shida ya ndoa. Wanaiga kutoka kwa Mungu. Unakuja, Mungu ameshazungumza na mtumishi kwamba fulani atakuja kwako kusema na wewe hiki. Kwa you have the knowledge, umepata neno la maarifa.
Usijali, tutaomba wote. Umefika tunajua. Unataka kuniambia 1 2 3. Ni neno la maarifa pale Mungu anapofunua. Kwa huyu mtu amefunuliwa na Mungu. Akaambiwa kuna fulani fulani yuko katika maombi anaomba, anaitwa Sauli wa Tarso. Amekuona, amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono. Manake hapa neno la maarifa lina operate. Lakini pia Matendo 10, Petro kuanzia 9 pale. Petro alikuwa amekaa sehemu, mara ghafla akazimia, roho yake akazimia, akaona mbingu zimefunguka, chombo kinashuka, anaambiwa chinja ule. Chinja ule. Wakati anaambiwa na Mungu, afu akaanza kubisha pale, anasema nitawezaje kuchinja hiki, ni najisi. Mungu anamwambia usikiite najisi ambacho kimetakaswa na Mungu, si ndio? Baadaye sasa naruka kidogo, mstari wa 17, Biblia inasema hivi, hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake nini maono hayo aliyoyaona? Wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiuliza nyumba ya Simoni, kuna watu walikuwa wametumwa kumfuata. Wakasimama mbele ya mlango, wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo, maana yake wanagonga hodi. Yeye yuko huku kwenye maono. Watu mlangoni wanagonga hodi. Cheki kilichotokea. Mwambie jirani yako usisinzie. Kaa makini. Anasema hivi, wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo, mstari wa 19. Naye Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Specifically anaambia wako watu hao wanakutafuta. Alafu anasema hivi, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishwi, kwa maana mimi nimewatuma. Manake alivyokuwa anatoka katika nyumba yake, wakati wanagonga yeye hajasikia, wanamuulizia, labda kuna watu wanafungua pale mlangoni, yeye anajua tayari kuna watu hao wamekuja kunifuata, kuniulizia. Neno la maarifa Bwana amefunua. Lakini pia unaweza ukaona kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 pale 25 hadi 26, Yesu mwenyewe alioperate. By the way, Yesu alioperate katika karama zote. Alikuwa anatembea katika zote. He was the completion, yani ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Yesu Kristo alivyomfuata yule mama nani yule? Alipokuwa anateka maji, wanamuita nani wale? Msamaria. Yes, mama kutoka Msamaria. Haleluya. Alikuwa anatokea Samaria, kwa hiyo alikuwa anaitwa Msamaria. Kwa alikuwa anateka maji. Wakati anateka maji akamwambia, akamuuliza, just to make the story short, akamuuliza, mume wako yuko wapi? Akasema sina mume. Akasema umejibu vyema, maana ulikuwa nao wangapi? Watano. Hata uliye naye sasa hivi sio wa kwako. Alijuaje hayo mambo? Watano umekuwa nayo, unazunguka huko, we huyu sie, huyu sie, huyu sie, huyu huyu sie. Lakini huyu pia bado namfikiria bado. Akamwambia bado sio pia wa kwako. Alijuaje? Neno la maarifa. Kuna wakati Yesu alikuwa amesimama mahali, kuna mwanafunzi mmoja akaja akamwambia nalikuona chini ya mti. Alimuonaje? Neno la maarifa. Sometimes unaona maono, you see a vision. Sawa? Unaona maono, unapata neno la maarifa. Kwa mfano, kuna watu washa kuniambia, Pastor, nimeota kanisa la Vine, watu wamejaa wengi, haijawahi kutokea. Yaani nimeona watu wamejaa. Nikamwambia umepata glimpse ya neno la maarifa. Hallelujah.